Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, watazamaji wote wa Sibuka TV na wasikilizaji wa Lindi FM 87.5. Ninawasalimu kupitia jina la Mwokozi Yesu. Mungu ametupa neema tena siku ya leo kuwepo hapa ili tuweze kuendelea na somo letu. Upo na mimi mchungaji Raxmidas Elias Malamla, ni mchungaji kiongozi wa kanisa letu zuri la EAGT, naitwa EAGT Ebeneza, niko Mwanza Airport. Kwa hiyo nikukaribishe pia siku ya leo kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha jamii na maadili. Kwenye kipindi hiki tunashughulika na tabia zote korofi ili kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na utulivu, watu wanaenda kwa utaratibu. Kipindi hiki kinashughulika tu kurekebisha tabia, kuelezana mambo yote mazuri, hata kama yapo mabaya, ni vizuri tukaelewa ili tuweze kuendelea kuyafanya yale yampendezayo Mungu. Sehemu ya tatu tulizungumzia walimu na nafasi yao kwenye kujenga maadili kwenye jamii. Kuna mengi ambayo nilizungumza hapo na niliweza kuzungumza kwa uwazi kwa sababu mimi ni mwanajamii, naishi na watu mbalimbali. Kuna mengi nayaona na kuna mengi tunayasikia hata kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Kwa yale yote ambayo hayafai, tunapokuwa tunazungumzia eneo fulani, ni lazima tushughulike na kila tabia ambayo sio nzuri. Tuliweza kuona mambo kadhaa kama sita hivi ambayo niliyafundisha. Labda kwa wale ambao ndo leo wanaungana nami, naweza kukupitisha kidogo. Baada ya hapo naendelea na somo ambalo tunaendelea nalo leo, sehemu ya tatu. Nilisema walimu wafundishe maadili kwa weledi. Ni muhimu sana walimu wafundishe maadili kwa weledi. Ni vizuri sana kuhakikisha kwamba wale wanaowafundisha wanawafundisha kwa uwazi namna ambavyo wanatakiwa kuwa. Lakini mwalimu anayeshawishi watoto kuingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, huyo sio mwalimu mzuri na anakosa sifa za kuwa mlezi na mzazi, kwa sababu mwalimu ni mlezi. Wazazi wanakuamini wewe miaka 7 ya shule ya msingi, lakini miaka 4 ya sekondari. Baada ya hapo wanakwenda kidato cha 5 na cha 6, miaka 2 kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo uone nafasi hii ulionayo ni ya kipekee sana, hupaswi kujiingiza kwenye mitego hii, na inaweza ikakuharibia hata kazi. Umeona walimu wengi wakiachishwa kazi kwa vitu vidogo sana, na unashangaa anaachishwa kazi kwa ajili ya binti, lakini huyu mwalimu ana mke. Hicho ni kitu cha aibu sana. Sasa unapofukuzwa kazi kwa ajili ya tamaa, unaathiri mke wako, watoto wako na hata familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo nilisema hii hapana, mwalimu hupaswi kufanya hivyo. Lakini jambo lingine, mwalimu anapaswa kutoa ripoti polisi pale anapogundua mtoto au mwanafunzi amenajisiwa. Ni muhimu sana kuonyesha ushirikiano, kutoa taarifa polisi ili mamlaka iweze kuchukua nafasi yake. Lakini pia nikasema walimu washirikiane na wazazi kujenga hali ya kusoma kwa watoto. Nikasema tunapoona ufaulu wa mwanafunzi au maendeleo ya mwanafunzi hayaridhishi, ni vizuri kuwasiliana na wazazi kuona ni kwa namna gani mtoto huyu anarejea kwenye nafasi yake. Lakini jambo lingine nilikataa kabisa walimu Wasitumie watoto kama wafanyakazi wa nyumbani, wafanyakazi wa ndani, kusafisha nyumba zao na kuwafulia nguo. Tumeona matukio mengi, mwalimu wa kike au wa kiume anapoingiwa na tamaa ya kumtamani kijana, anampa majukumu nyumbani kwake na anajua yuko mwenyewe, anampa kazi ya kufagia ndani, anakuja anamfungia ndani, anamfanyia ukatili anaojua wewe mwenyewe. Ni baadhi ya walimu wachache ambao walikuwa na tabia hizo. Kwa mimi kama mwalimu nasisitiza kabisa, hapana, usitumie watoto hawa kama wafanyakazi wa kufanya usafi nyumbani kwako. Wazazi wa huyu mtoto wamempeleka shule ili apate elimu itakayoweza kumsaidia kwenye maisha yake na taifa kwa ujumla. Nikazungumza pia walimu watumie lugha zisizokuwa na matusi wanapozungumza na watoto. Haijalishi mtoto amekosea, zungumza naye kama rafiki. Unapomuonya muonye, lakini lugha za matusi hazipaswi kutumika. Sehemu hii ya nne, sehemu ya nne ya somo letu nitazungumzia, muda ukiruhusu, nitazungumzia vyombo vya habari na serikali, lakini tusipoweza kulingana na muda, kundi moja tunaweza kuliacha tukaendelea nalo wakati mwingine, lakini ninasema hivyo kwa sababu mada zake sio kubwa sana, naweza nikazizungumza zote kwa pamoja, lakini na tuzungumzie vyombo vya habari. Vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana kusaidia jamii kuhakikisha kwamba tunakuwa na maadili mema kwenye jamii yetu. Sasa kabla hatujaendelea hapo, acha tu niombe ili tuweze kuendelea. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru. Asante kwa siku ya leo tena ambayo Bwana umeifanya. Naomba utusaidie tuweze kutembea pamoja kwenye somo hili, sehemu ya nne ya somo letu. Naomba Mungu utulinde na kutuongoza katika jina la Yesu. Amen. Leo nitazungumzia vyombo vya habari na nafasi yake kuhakikisha kwamba tunatokomeza mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, hata kama sio kuyamaliza, lakini angalau vitendo vya mmomonyoko wa maadili vinapungua. Ndio maana sasa kwenye somo hili tumeanza kushughulika na wazazi, namna ambavyo wanapaswa kuwalea watoto. Tukashughulika na walimu na viongozi wa dini. Tumewazungumzia sana viongozi wa dini, sitaki kuzungumzia sana hapo. Lakini mdau namba 3 tukamzungumzia mwalimu. Niliweza kuzungumzia walimu wa ngazi zote, darasa la awali, shule ya msingi mpaka sekondari, na masomo mengine ya elimu ya juu kule. Kwa hiyo nimezungumza kwa kina sana walimu wa vyuo nimewazungumzia hapa, lakini leo nataka nizungumze kwa habari ya vyombo vya habari. Tuangalie vipindi ambavyo vinaruka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Na napozungumza hapa, kipengele kinachofuata hapa kinaihusu serikali. Nitazungumza vizuri pale kama kushauri baadhi ya mambo, shauri kama mtumishi wa Mungu. Sasa vyombo vya habari leo vimekuwa ni vingi sana, na pamekuwa na uhuru wa vyombo vya habari. Sasa vimekuwepo vyombo vya habari ambavyo ni vya binafsi, mitandao ya kijamii inafikisha habari kwa kasi sana. Sasa tuone inavyotumika kuelimisha jamii. Je, inaelimisha Kwa namna gani? Kuna mambo mbalimbali yanayoendelea sasa kutokana na wingi wa vyombo vya habari, na ninashukuru sana serikali yetu imekuwa ikijitahidi sana kutoa uhuru kwa vyombo vya habari na kuvipa nafasi ya kusema. Lakini ninachofahamu kwamba uhuru wowote usiokuwa na mipaka huwa unaweza kuleta shida pia. Sasa serikali imekuwa sikivu sana, inaruhusu vyombo vya habari mbalimbali kutoa taarifa. Kwa vyombo hivi nipo hapa kusisitiza kwamba vitumike kuelimisha jamii juu ya maadili. Maudhui yote yanayoruka hewani, yanayorushwa kuwafikia watazamaji, yawe ni maudhui ambayo yamejikita kuielimisha jamii. Iko mitandao mingi mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, magrupu ya WhatsApp, TikTok na zingine nyingi. Sasa wakati mtu anataka kuingia eneo fulani, unakuta inamtaka aingie eneo hilo akiwa na umri wa miaka 18. Sasa ukiangalia ni kigezo gani kinaweza kutumika ili hiyo programu anayotaka kuifanya huyu mtumiaji wa simu za mkononi au kompyuta, anataka kufuatilia habari fulani, anapokutana na angalizo la kwamba hataki kufungua hapo aliye chini ya miaka 18. Sawa. Na niliwahi kusema siku moja kwenye mafundisho yangu, eneo lolote ukiliwekea tahadhari, kwa hasa kwenye nchi yetu hii, ukaandika hatari, usichungulie hapa ndani, watu wengi hutamani kuchungulia, huyu mtu amezuia, kuna nini? Sasa tunapozungumzia vyombo vya habari, kuna taarifa nyingi au maudhui mengi yanaruka hewani, mengine hayana maadili kabisa, hususan vipindi mbalimbali vya niseme maigizo, sijui filamu, zinarushwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Ukiangalia vinakinzana kabisa na maadili yetu ya Tanzania. Ni kweli mcheza sinema inawezekana amecheza sinema hiyo kwenye mataifa yale, taifa fulani, labda utamaduni kwao unaruhusu mambo hayo, kwa sababu tamaduni ya bara moja na bara jingine zinatofautiana. Lakini tunapokuja kwenye swala la maadili, kuna vitu ambavyo hata kama si misingi ya kidini, kuna zile mila na desturi za Kiafrika, za Kitanzania, kulinda utu wa mtu. Vijana wengi wanaharibikia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wanaona kila kitu, taarifa zinazotolewa kule, vituko vyote vinavyowekwa. Unakuta mtu anaelewa vitu vingi vya ajabu kuliko vitu vingi vinavyoweza kumsaidia. Sasa vyombo vya habari viangalie namna wanavyoweza kudhibiti maudhui ya picha, video zinazoruka hewani, hususan za matukio mbalimbali. Kunakuta filamu hii inaonyesha mtu yuko uchi kabisa, amevaa tu, yeye anaona yuko kawaida. Kwa mfano leo nguo za ndani imekuwa fashion, mtu anavaa nguo za ndani anapanda jukwani, ambayo kwa kawaida huwezi kuona mtu aliye na akili timamu anavaa vazi kama hilo. Kuna vitu ambavyo tutakapofika kwenye eneo la serikali ambayo nimepanga kushauri kuangalia namna ya kudhibiti hivi vyombo vya habari visiwe na uhuru kupitiliza. Ni kweli serikali imekuwa ikijitahidi sana, kuna baadhi ya vyombo vya habari vinafungiwa, na mimi sihamasishi serikali kufungia vyombo vya habari. Ninachosisitiza tu ni kwamba iendelee kutoa elimu na kuweka sheria inayoweza kudhibiti chombo cha habari kuweza kurusha hewani nyimbo ambazo hazina maadili. Kuna nyimbo ambazo ukiwa sebleni mtoto anacheza na remote, akifikia tu unaweza ukafumba macho ukaenda chumbani kulala. Lakini hicho ni chombo cha habari kikubwa tu na kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa ni vizuri sasa kuona kwamba kila habari tunayoitoa tujue wazi kwamba inalenga marika tofauti tofauti. Kuna habari unaweza ukaitoa kwa vijana wakasema hii ni zilipendwa hizi. Haya ni mambo ya kizamani sana. Lakini tunaona hayo mambo yanayoonekana ni ya kizamani sana ndiyo yanayojenga jamii bora hata sasa yenye maadili. Angalia nyimbo tu zilizopigwa miaka ya 80, miaka ya 90 hapo. Hata kama ni wimbo hauhusiani na dini, mtu yeyote anaweza akautazama akapata ujumbe. Zipo nyimbo nyingi tu ambazo zina jumbe nzuri, lakini watu wengine wanadhani kwamba kuimba nyimbo zisizo za dini unaweza ukaimba namna unavyojua. Sitaki sana kuzungumzia kazi za watu, lakini ninachotaka kuzungumzia ni hivi vyombo vya habari ambavyo mimi natengeneza kazi yangu, napeleka kwenye chombo fulani cha habari, na kile chombo kinarusha hiyo taarifa. Sasa chombo hiki kikihusika kuharibu mienendo ya vijana kwenye jamii au watu, inaleta shida sana. Nitatoa mfano tu. Kuna kijana wangu mdogo tu ana miaka kama 3, 4. Sasa mnaondoka mnakwenda kazini, narudi, wanawasha TV labda na watoto wengine. Siku moja nikawa nasikia mtoto anazungumza, shambulia, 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 shambulia. Sasa anachukua kitu fulani anaonyesha, yani ni silaha, anaonyesha kushambulia wenzake kana kwamba anapiga nini, risasi. Nikaanza kufuatilia haya mambo ameona wapi? Ameona tu kwenye filamu. Sisemi kwamba hizo filamu ni mbaya, lakini kuna aina ya watoto ambao hawapaswi kuangalia vitu vya namna hiyo, na serikali inapaswa tu kudhibiti vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo vyombo vya habari vitoe elimu juu ya kwenye jamii, elimu ya kijamii juu ya maudhui inayotoa yanayozingatia malezi ya watoto. Lakini jambo lingine, vyombo vya habari vifuatilie pale ambapo jinai inatendeka, mfano wanenguaji kuvua nguo hadharani na kufanya vitendo ambavyo vinasababisha jamii kupotoka, hasa watoto. Hasa watoto. Vipo vyombo vya habari ambavyo viko safi kabisa. Hata kama ni mtu anazungumza na chombo cha habari, akigusia tu neno ambalo linaweza kuhatarisha, huwa wanazima kamera, wanazima kabisa. Na hivi vyombo ni wapongezi. Nimeona watu wengi sana anaweza akiwa mbele ya kamera pata nafasi ya kuzungumza, anaweza akazungumza chochote. Sasa kwa chombo cha habari kinachozingatia maadili, akijua dhamira yako unataka kutamka nini, anazima tu kamera. Hata kama ulikuwa na maana nzuri, haihitajiki yeye kuanza kufanya marekebisho, kuhusia tume ujumbe, kuomba radhi ya habari iliyoruka. Hapana. Kwa vyombo vya habari vinapaswa kuzingatia na kudhibiti, kwa sababu hakuna habari inayoweza kuruka bila kupita kwa mhariri. Haina watu wanaoweza kuhakiki hizi taarifa kabla hazijaruka hewani. Sasa kutokana na anguko la maadili Ni vizuri tukarudi sasa kuanza serikali itengeneze mfumo unaoweza kudhibiti hasa mitandao ya kijamii, sababu vyombo vya habari vikubwa vinalinda kama nilivyosema, ukitaka kuzungumza kitu ambacho hakipo kwenye utaratibu wanakwambia hiyo habari hapana, hatuwezi kuendelea nayo, wanakukata na haiwezi kuruka kabisa. Lakini ipo mitandao ya kijamii ambayo sasa huko ndiko uchafu mwingi umekaa, na watoto wetu wengi anaweza akamaliza kula pale akaingia chumbani ukadhani kwamba anasoma. Ni rahisi sana kwa hao watoto kukesha mitandaoni, akiangalia picha za ajabu, picha mbaya, akakesha kuliko kukesha mezani anasoma. Sasa ninapozungumzia vyombo vya habari, ninazungumzia vyombo vyote kuhakikisha kwamba vinadhibiti mambo haya, kwa sababu sasa hivi mtoto anapokuwa shuleni kuna baadhi ya vitu anatakiwa visome kwa kutumia simu. Leo hii mambo yamekuwa rahisi sana, unaweza ukasoma kozi chuo cha Marekani ukiwa hapa Tanzania, unasoma online, unasoma kwa njia ya mtandao. Sasa hizo simu haziishii tu hapo, pamoja na mambo mazuri ambazo utandawazi umeyaleta, lakini utandawazi ndipo pia ulipoharibu baadhi ya mambo yanapotumika vibaya. Kwa ni muhimu sana kwa vyombo vya habari vifuatilie pale ambapo jinai inatendeka. Hapa nimetolea mfano wanenguaji wa miziki mbalimbali. Sisemi kwa ubaya, lakini lazima kuangalia shughuli hii naifanya kwa ajili ya nani. Nikawa napita pita kwenye mitandao ya kijamii, nikakutana na habari moja ya mtu mmoja anasema mwenyewe aliko kufanya shughuli na mtu fulani, nilipoambiwa kitendo ninachotakiwa kwenda kukifanya, ninamsaidia mdogo wangu, ni mdogo wake wa kiume ndio mwenye kazi, anayemsaidia ni dada wa ni mkubwa. Anasema sikuweza kuifanya hiyo kazi, ilibidi nitafute pombe kwanza ninywe ili niweze. Hebu fikiria mtu afanye kazi kwa katika hali ya kawaida ameshindwa, maana yake anajua kwamba hii ni hatari. Kama mtu anaweza akashindwa kufanya kazi akiwa na akili timamu mpaka azimue kidogo, unagundua wazi kwamba hii haikuwa kazi nzuri. Sasa kuna mambo mengi ambayo nataka tuzungumzie hapa kwenye vyombo vya habari, na sizungumzi kwa nia mbaya, lakini ni kuhakikisha tu kwamba wale wanaofuatilia vipindi hivi, kipindi hiki cha jamii na maadili, kuhakikisha kwamba tunaboreka kila eneo, kila eneo tuwe vizuri, na kuna mambo mengi ambayo tunaendelea kujifunza kwenye eneo hili la vyombo vya habari. Ni muhimu tu kuhakikisha kwamba kila mtu anasimama kwa zamu yake, kwa sababu ni wadau wakubwa sana, tunaweza kuleta mabadiliko makubwa ya kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na maadili mazuri. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Mungu akubariki sana, usiondoke. Tumerejea tena ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Karibu tuweze kuendelea na mada yetu kwenye somo hili, nini kifanyike kutokomeza mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Tuko kwenye kundi la 4 Ambalo ni vyombo vya habari. Nimesema vyombo vya habari watoe elimu jamii juu ya maudhui ya malezi ya watoto. Tutengeneze maudhui ambayo yanaweza yakawasaidia watoto kuwa na mwenendo mzuri na si kuporomosha maadili. Lakini jambo lingine ni kufuatilia pale ambapo mambo ambayo jinai inatendeka. Kwa ni muhimu sana vyombo vya habari kufuatilia pale ambapo jinai inatendeka, mfano wanenguaji kuvua nguo hadharani na kufanya vitendo ambavyo vinasababisha jamii kupotoka, hasa watoto. Kuna watu, mtu anapanda jukwaani anafanya vituko tu, lakini na chombo cha habari kinaruhusu tu mambo hayo kuruka hewani. Unapoandaa wimbo labda waimbaji wa nyimbo mbalimbali, matarajio yangu kwamba ule wimbo utadumu vizazi hadi vizazi. Kwa kama utatunga wimbo ambao utakuwa ni maalum tu kwa walevi kusikiliza na kutazama wimbo huu, sina uhakika kama malengo yako yatakuwa yametimia, kwa sababu unapaswa unapoandaa wimbo uwe ni wimbo ambao unagusa jamii zote. Mimi nisiye mlevi, nikiusikia wimbo wako nijue kwamba hapa una ujumbe ndani yake, na mlevi akiusikia wimbo wako asikie kuna ujumbe ndani yake, na hata mtu wa jamii yoyote ile. Sasa ukiwa na ujumbe ambao una mwelekeo fulani tu. Wakati namaliza hapa, nilikuwa nazungumza habari ya andiko moja la mtu fulani, msanii. Nasema nimeshirikishwa kwenye shughuli fulani ya mdogo wangu, kipande ambacho natakiwa kuigiza, nilishindwa kuigiza nikiwa na akili timamu, kwa sababu kilikuwa manake kina udhalilishaji ndani yake. Kwa hiyo anasema mpaka nikaomba pombe ninywe ndipo niweze kucheza hicho kipande. Hebu fikiria, huyu mtu hata anapokuwa amekunywa pombe anacheza hicho kipande ili amfundishe nani sasa? Sababu kama we mwenyewe ukiwa na akili timamu umeshindwa kucheza hilo tukio, anayekutazama akiwa na akili timamu afanye nini sasa? Kwa hiyo ni muhimu sana vitu hivi kuangalia vyombo vya habari kuhakiki maudhui yanayoruka hewani kwa ajili ya kuelimisha jamii. Ni vizuri yazingatie maadili, miko. Sisi ni Waafrika, tena ni Watanzania, tuna taratibu zetu. Inawezekana leo unaimba hivyo ukiwa kijana kabisa, lakini naamini kwamba wewe ni baba wa familia wa kesho. Maisha yanabadilika sana. Hizo nyimbo unazoimba leo na kuzirusha kwenye vyombo vya habari zitadumu vizazi na vizazi. Watoto wako watazipata. Siwezi kutaja jina. Alibahatika kukutana na Yesu, lakini ana nyimbo nyingi ambazo aliimba akiwa mnenguaji kwenye bendi fulani, ni dansa, anacheza. Sasa anasema hivi, baada ya kuwa amefikia umri fulani, hata kabla hajaokoka, alikuwa anajisikia aibu sana kuweka nyimbo, kazi yake ambayo ilikuwa inamuingizia kipato, anasomesha watoto, lakini anashindwa kuweka video ya kumbukumbu ya matukio, maisha aliyokuwa anaishi mbele ya watoto wake. Alikuwa ni mdada, akaanza kuzaa mtoto wa kiume. Sasa ana umri mkubwa sasa, miaka 17, na huyu mama sasa yuko kwenye, ameacha ile kazi. Kijana anataka kuona kazi aliyokuwa akifanya mama. Anasema mwenyewe kwa kinywa chake kwamba aliamua kufuta nyimbo zake. Lakini unazifuta nyimbo kwako, kuna watu wanazo. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia tunachokifanya leo. Mimi hapa ninazungumza na wewe. Maneno haya Yanaweza kudumu vizazi mpaka watoto wangu wakaja kuyasikia, wajukuu zangu wakaja kusikia babu yenu siku moja alikuwa anazungumza maneno haya. Nikizungumza kwenye chombo kama hiki mambo ya upuuzi, mtoto wangu anakuja kuona hivi baba alikuwa anaongea vitu vya kipuuzi namna hii. Kwa ni muhimu sana kuangalia usalama wa watoto wetu kwa kila habari inayoruka kupitia chombo chako. Mmiliki wa chombo chochote cha habari unayenitazama na kunisikiliza, ni muhimu sana kuzingatia. Na mara nyingi sana media ambazo zimeharibu hali ya hewa ni mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inatumika vibaya sana. Na mbaya zaidi, mtu analipia tu, ananunua viewers, analipa pesa, unashangaa tu ile unawasha tu data, picha inapita kwenye simu yako. Tunalazimishwa kusoma vitu ambavyo hatujapanga kwa sababu tu mtu kashafanyaje, ameshalipia kwenye chombo fulani cha habari, tangazo langu hili, tangazo la uchafu. Kuna watu wanatangaza shughuli za ngono kwenye mitandao ya kijamii kule. Sasa ni muhimu sana kudhibiti hivi vitu. Chombo chako kitumike kuelimisha jamii. Dunia hii tulio nayo imetoka wapi? Iko wapi? Na tunaenda wapi? Na huko tunakokwenda tunaendaje? Ni muhimu sana kujua, kwa sababu chombo cha habari kimepata nafasi ya kuwafikia watu wengi kwa wakati mfupi, muda mfupi. Watu wanaweza kutazama ulimwengu mzima. Sasa kile unachokirusha hakikisha kwamba kimezingatia maadili kabisa kabisa. Wewe ni mdau mkubwa sana, mmiliki wa chombo cha habari na chombo chako ni mdau mkubwa sana wa kusaidia jamii, kusaidia serikali, kulisaidia kanisa, ili tuwe na viongozi bora. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Leo hii kuna baadhi ya matukio yanatokea kwenye jamii na hata kwenye familia. Huoni watu hawaoni shida, anaangalia vitu vibaya kwenye mitandao ya kijamii, anakwenda kuvifanyia majaribio nyumbani. Ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu unakuta baba ameangalia vituko kwenye vyombo mbalimbali vya habari, anaona vituko, anafika nyumbani anataka kuvifanya kwa mke wake, au mama ameona vituko vya ajabu kule, anakwenda kufanyia majaribio nyumbani. Sasa ndoa nyingi zimekuwa kwenye shida, kukosa maadili ni kwa sababu tu ya vyombo vya habari visivyozingatia taratibu za kazi na miiko ya utamaduni wa Kiafrika na hata kinyume kabisa na neno la Mungu. Leo tunapoona vitendo vya ubakaji vinaongezeka, ulawiti vinaongezeka kwenye jamii, vinasababishwa. Ngoja nisome kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora. Nataka tusome neno hapa, kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora tasoma. Inazungumza msiyachochee mapenzi. Maana yake kuna wakati ambapo mtu anaweza akayachochea. Ile sura ya pili, samahani, sura ya pili mstari wa 7, na wasi enyi binti ya Yerusalemu, kwa hapana kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata atakapoona vema yenyewe. Sasa huyu mtu ameona vituko vinaendelea, anafungua kwenye chombo cha habari kwa simu yake ya mkononi, anakutana na vitu ambavyo vinaweza kuamsha hisia zake. Na huyu mtu hana mke, huyu mtu hana mme. Nini kinatokea? Na ndio maana maandiko yanasema, na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa hapana kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha.
Yakishachochewa, yakishaamshwa, hisia zikishapanda zinamsukuma mtu kufanya tukio. Sasa huyu mtu anafanyaje tukio hilo? Na kwa nani? Na ndio maana unakuta mtu kwa nyakati hizi haishangazi kusikia baba amebaka mtoto wake, alivurugana na mama yake, mama alivurugana na mke wake, mwanamke akaondoka, anabaki baba huyu na watoto. Anaamsha utekelezaji, anaamua kwenda kufanya ukatili kwa mtoto wake. Lakini hii yote, haya mambo yanadhibitika, haya yana uwezo wa kudhibitiwa pale ambapo chombo cha habari kinaelewa umuhimu wa kutoa habari zenye kuelimisha jamii na si kufurahisha watu kwa faida zao wenyewe, sababu haya matangazo yanalipiwa, na yanapolipiwa, kwani si kila fedha unaweza ukaipokea, eh? Kwa nini upokee fedha inayoweza kugharimu vizazi? Unapokea tangazo ambalo linaweza kukuharibia. Na ndio maana sasa unakuta kuna watu wengi wako kwenye mtandao wa kijamii wanafanya vizuri, lakini wanatoa taarifa tu za kawaida ambazo ni za kuelimisha jamii. Ninachokiona hapa ni uvivu wa watu kutafuta habari zinazoweza kutengeneza story inayoweza kuwa na mvuto wa kuwavuta watu ili waweze kumsikiliza mtu huyu. Anaamua kutengeneza kitu fulani. Mfano, unaweza ukashangaa unaingia kwenye mtandao wa kijamii, unakutana na habari imeandikwa ajali mbaya ya ua. Imeandikwa tu ajali mbaya ya ua. Unafungua kwenye hicho kwenye hiyo video kwamba uangalie sasa hiyo ajali mbaya ya ua watu kadhaa, na imewekwa pale, kuna majeneza mengi yamepangana. Utakachokikuta huko unabaki unashangaa, mtu ametimiza dhamira yake ya kupata viewers wengi, unafuatilia habari zake. Kuamsha hisia kwa watu pasipokuwa na mpangilio, hata matukio yanaendelea kuongezeka ya ukatili. Kuna watoto wanatendewa ukatili, kuna wanawake wako kwenye ndoa wanafanyiwa ukatili kabisa, uharibifu unatokea mkubwa sana. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu unakuta mwanaume ameona vituko kule mtandaoni, inafika mahala anamlazimisha mke wake kufanya matendo ya ulawiti. Sasa unakuta huyu mama anajikaza tu hivyo hivyo, lakini fika mahala wengine wanafungua mioyo yao, wanasema wazi, na hata anayemtazama hapa anajua kabisa kwamba hapa mtumishi wa Mungu anaongea kweli kabisa. Haya mambo yapo kabisa. Hawa wamama hawa wamebeba mambo mengi sana. Unaweza ukawepo kanisani, mchungaji wako hajui, lakini vituko unavyovifanya, mke wako unamwambia, ukinisema kwa mchungaji, ukimwambia mtu yeyote utaniona. Ni sawa, unamtisha huyo mama na yeye ananyamaza. Lakini unapofanya jambo lolote lililo baya, unakumbuka kuangalia mbele, nani ananiona? Unaangalia kulia kwako, nani anakuona? Unaangalia kushoto kwako, nani anakuona? Unaangalia nyuma yako, unaona pote hawakuoni. Kumbuka kuangalia juu, yupo Mungu anayekutazama. Yupo anayekutazama. Kwa nini umfanyie ukatili wa namna hiyo mkeo? Hujui madhara yake. Leo unamwona hivyo, lakini baada ya muda fulani atapata shida kubwa. Sasa haya yote chanzo chake ni hivi vyombo vya habari visivyozingatia maadili. Ndoa nyingi zimeharibika. Mimi ni mchungaji, naelewa haya mambo, kwa sababu tunakutana na vitu hivyo mara nyingi, na mwanaume anatumia tu, wengine hata kanisani anaingia. Bahati mbaya sana unakuta anatumia na maandiko. Biblia imesema msinyimane, vitu vya ajabu tu. Mwandishi au neno la Mungu halitufundishi hivyo. Uwe mwaminifu hata kufa, maandiko yanasema hivyo.
Sasa huyu mtu muda mwingi anacheza na simu yake, anaangalia vitu kwenye mitandao hiyo ambayo mimi naizungumzia hapa. Ibadilishe mfumo, iwe ni katika kuelimisha jamii. Ukipata nafasi ya kuzungumza na watu kwa wakati mmoja, zungumza vitu ambavyo vinaeleweka, vitu ambavyo vinaweza kuleta faida kwenye jamii, kwenye taifa na jamii inayokuzunguka. Leo hii haishangazi kuona mtu anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini ni mtu wala hata ukiambia huwezi kuelewa haya mambo ameyaona wapi. Kuna mahali, kwa sababu sio utamaduni wetu. Sio utamaduni wetu. Mpango wa Mungu ni mwanaume na mwanamke waishi pamoja kama mme na mke, na si mwanaume kwa mwanaume au wanawake kwa wanawake wanaingia kwenye matendo ya usagaji. Sio jambo zuri. Sasa bahati mbaya sana hawa wanaohusika na mambo haya, taarifa zao zote wanaziweka kwenye mitandao ya kijamii, na ukifuatilia mitandao hiyo wanayoitumia, vyombo hivyo wanavyovitumia kutangaza hivyo vitu vyao, vina wafuasi wengi. Kwa nini? Wanatumia picha zenye mvuto, na kwa sababu watu wengi wamejielekeza kwenye hivyo vitu vya kipuzi, wanavifuatilia sana. Sasa kama mchungaji, napopata nafasi hii ya kuzungumza na wewe unayenisikiliza na kunitazama, nikianza na wewe mmiliki wa chombo cha habari, haijalishi chombo chako kinaitwaje, ujue wazi kwamba una nafasi kubwa sana ya kuelimisha jamii na una nafasi kubwa sana ya kuiharibu jamii kama chombo chako kitatumika kutoa habari zenye kuleta utata kabisa. Watu wengi wameathirika sana na madawa ya kulevya, ni kwa sababu wameona watu fulani madawa ya kulevya. Na mimi ningeshauri ianze na mitandao yote inayorusha matukio hayo, kwa sababu vitu hivyo, ziko filamu nyingi zinaruka hewani, zinaonyesha biashara ya madawa ya kulevya inavyofanyika, usafirishaji unavyofanyika. Sasa watu wanavyoona vile, zile ni mbinu wanajifunza, kwa sababu mtu anajifunza kwa kuona, anaona, anasikia, hivyo ndio vinaanza kutengeneza picha ya maisha yake ya baadaye. Sasa ni muhimu sana. Kwa jambo lingine, vyombo vya habari vikemee wasanii na warenguaji wanaocheza utupu hadharani. Leo hii sijui kama mtazamaji ule ni mtazamo ulishawahi kufikiri, kwa nini kila fashion ya nguo, toleo tangazo lolote ambalo linatangaza vitu fulani ambavyo sio vizuri, kwa nini wanatumia wanawake na wanavaa nusu uchi? Ulishawahi kujiuliza? Ni kwa sababu wanaume wengi, uumbaji wa Mungu, mwanaume tamaa yake inaanza kwa kuona. Anapotazama, sasa kila anachokitazama ndicho anaanza kukifanyia kazi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika vya udhalilishaji, lakini hata serikali haiwezi kuona kama ni jambo baya. Takapokuja kwenye kuzungumzia serikali, tutazungumzia vitu tu. Kuna vitu vinafanyika vya kawaida sana, lakini wala vinaonekana ni vya kawaida sana. Sasa sisi watumishi wa Mungu tunapoviona, wakati mwingine serikali haiwezi kuviona. Sasa ninapozungumza hapa na visema hivi, inapata mahala pa kuanzia, na ninaamini kabisa kwamba serikali yetu ni sikivu sana, inayachukua maoni na mawazo ya watumishi wa Mungu na inayafanyia kazi. Na hata hili jambo, vyombo vya habari natamani sana kuona vinadhibiti haya mambo yasiendelee kuchochea tamaa na vitu vingine vibaya vinavyofanyika. Naamini kabisa kwamba hawa watoto Waimbaji wote hao wanaofanya shughuli zile za mziki wa kawaida, mziki mbalimbali, wanatoka kwenye familia zilizo na wazazi na walezi. Unajisikiaje sasa unafanya kazi yako imekugharimu gharama nyingi sana, kazi ambayo baba yako hawezi kuitazama, inakuwa na faida gani? Ni lazima ujiulize, unapofanya hivyo unafanya kwa faida ya nani? Je, hivyo vitu unavyovifanya ni rahisi unaweza ukamwonyesha hata mtoto wako au mjukuu wako akaona ulishazeeka kwamba babu, bibi, hii ndio kazi yake. Ni urithi gani unawapa watoto? Kwa sababu dunia ya leo iko kiganjani. Uko hapa Tanzania, unaweza ukawasiliana na mtu yuko bara la Amerika, Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, popote duniani unaweza kuwasiliana naye. Kituko chochote unachoweza kufanya hapa kinaweza kufikia ulimwengu kwa wakati mmoja. Kwa nini usitengeneze kitu cha maana ambacho kinaweza kuacha alama kwenye maisha yako? Watu muhimu na waliofanya matukio makubwa ni wale ambao wanaweza kutumia nafasi walio nayo. Mungu amekupa nafasi hiyo ya kumiliki hicho chombo cha habari. Ukikitumia vibaya, Mungu ataidai hiyo nafasi ambayo yeye amekupatia. Si kwa ujanja wako, sio kwamba wewe una akili sana kuwazidi wengine. Ni neema tu ya Mungu amekupa nafasi hiyo ili uweze kumiliki hivyo vitu. Fanya tathmini ili uone hayo unayoyatenda. Vyombo vya habari unavyotumia kurusha taarifa kwenye jamii, je, vina matokeo ya namna gani? Unachangia kwa asilimia ngapi kuelimisha jamii, au unachangia kwa asilimia ngapi kuharibu maadili? Ipo siku utasimama kwenye kiti cha hukumu ya Mungu. Uliwapoteza watu wengi kwa sababu waliamini chombo chako cha habari wakakufuatilia, lakini saa 24 unaonyesha vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia, unaonyesha vitu ambavyo haviwezi kuwajenga. Tafakari na kisha uchukue hatua. Ninakushauri mpendwa wangu, angalia chombo hicho unachokimiliki. Tafuta watu waliobobea kwenye mambo hayo. Wapo watu wengi sana ambao wamesomea tasnia hii ya habari, wakushauri vizuri ili uweze kusimamia chombo hicho vizuri, maudhui yote unayoyarusha yaweze kupendwa. Habari nzuri nyingi zinapendwa, lakini unapoona chombo fulani kinajikita kwenye mambo hayo, maana yake hakina watu wazuri ambao wanaweza kusimamia mambo yakaenda kwa mpangilio. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, tunaendelea na somo letu, usikose kipindi kinachofuata. Mimi ni mchungaji Raxmidas Elias Malamla, ni mchungaji wa kanisa zuri la EAGT Ebeneza, niko jiji la Mwanza Airport. Nikupe mawasiliano ya kwangu baada ya kipindi hiki. Kama una jambo, unajua napozungumza mambo haya mwingine ana jambo, kama nimekugusa ujue ni Mungu anasema na wewe. Unaweza kunipigia tu, nitakushauri na kukusaidia pia. Usikose kufuatilia vipindi vingine na kusikiliza vipindi vyetu kwenye redio ya Lindi FM 87.5. Nikutajie mawasiliano ya kwangu na kisha niombe na nikuage. Namba zangu za simu ni 0755 750 749, 0755 750 749. Namba nyingine ni 0786 88 01 87, 0786 88 01 87. Nimshukuru Mungu na kisha nikuage. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu ambaye yuko hapa kunitazama na kunisikiliza. Mpe neema yako aweze kuyafanyia kazi haya yote ambayo tumejifunza. Endelea kuonekana ukimlinda na kumtunza katika jina la Yesu. Amen. Usikose kufuatilia kipindi kinachofuata. Mungu akubariki sana, uwe na amani ya Bwana. Ubarikiwe.